Welcome back again to my YouTube channel. If you're new here, like the video and subscribe if you haven't subscribed. So guys, this is what is happening. This is what is trending right now. Ukiingia kwa mitandao, Nicholas Kioko and Wambo Ashley are the talk of the town, and I'm going to tell you why. So subscribe and stay tuned mpaka mwisho ndo uweze get what I'm talking about. So guys, mnajua Wambo Ashley and mnajua that during December holidays alikuwa na their nephews. Is it nephews? Nephews or nieces? Nephews or nieces? I don't know, but kulikuwa na Tracy and Jessica. Jessica ni brother, ni mtoto wa brother ya Wambo Ashley, and Tracy ni mtoto wa sister ya Nicholas Kioko, and walikuja pamoja at least during December holidays, at least catch up, and tumeona pale wakifanya a lot of vlogmas during hizo December holidays, and watu wakazipenda sana and watu wakawapenda sana. But right now what is happening imeweza kuacha watu wakiwa shocked cause hakuna mtu alikuwa anatarajia hizi. So mambo ilianza kuchemka. Guys, mliona ile saa mambo ilianza kuchemka, Wambo ndio alianza and akasema that she is tired of these toxic in-laws, and akamention jina akasema Mama Tracy ni yeye anamu address. And wacha niwasomee post moja ya Kioko ambayo yenye alipost pale, and alisema hivi: "Tracy is my niece, my sister's daughter, and I've always loved her like my own. I have lost count of the times I have paid her school fees or hospital bills when she is unwell. I've even attended her graduation to celebrate her milestones. Despite being raised in Dandora, I helped her mom move to a better place in Zimmerman because family comes first. But love shouldn't be met by blackmail. It's time to set the record straight and protect my peace." Hiyo ndo post ambayo Kioko aliwekelea pale, and then after that naye Wambo Ashley akakuja naye akawekelea yake pale chini, and this is what she said: "Mama Tracy has always been rude to Kioko since I met him, feeling so entitled that my husband is supposed to pay all their bills and take care of our two kids and everything else. Na mimi sijawahi ingilia mambo yao hata siku moja wakiitishana pesa. So it reached to a point where by my hubby blocked her. He was just tired. So at all this time ya Tracy kuja, I'm the one who always communicates to the mother. I have seen Nicholas Kioko being abused by his sister, Mama Tracy. All kinds of abuse, threats, with her saying that she's going to harm herself and babies. Sijui tutajua and all that." That is what Wambo posted. So hii si kitu imeanza sahi, hii ni kitu ilianza kitambo sana, kulingana na vile Wambo alisema, kwa alisema ile time alimeet na Kioko alipata tu sister yake akiwa tu hivyo hivyo. And guys, ile mambo imeweza kusema pale ni mingi. Tumeweza kuona the girl, that is Tracy, akiongea kwa video, and watu wanasema that this girl alikuwa tu alifosiwa kuongea, and alikuwa anasema the way Wambo hawampendi, wanapenda Jessica, that is Wambo, that is Jessica ni mtoto wa brother ya Wambo Ashley. Wanasema vile tu wanampenda but yeye hampendi cause hawakumbuyia vitabu, maziwa sijui ni ya 30 bob and all that. But guys, you remember kwa vlogmas moja Wambo alituambia that Mama Tracy alikuwa anataka Tracy aende nyumbani on 20th, But Tracy akakataa and wakaongea na mamake, akamwambia atampeleka on 24th. That is what happened. So yeye akaenda 24th. Jessica alienda tu, alienda juzi juzi, was it hata ni kama ilikuwa tu January, and akafanyiwa, mliona akifanyiwa shopping and all that. But Tracy juu alienda mapema, hakuna venye angefanyiwa hizo vitu zote, but amefanyiwa a lot. Tumeona wamebaiwa, walibaiwa nguo za Christmas, wakienda out walikuwa wanaenda pamoja. Wambo and Nicholas walikuwa na treat hao watoto equally, hakuna mtoto washailia oh, auntie anafanya or uncle anafanya. Hata sisi fans tunaona and we can see and tell kama huyu mtu ana fake or ana pretend that anawapenda but hawapendi, but for sure Wambo na Kioko wanapenda hao watoto. So Mama Tracy ni yeye alilazimisha this girl kuongea, hakuwa hata anajisikia kuongea, and it's bad, it's bad cause si fiti, si fiti. And umesikia Kioko akisema that anything can happen, mtoto akuwa mgonjwa like Tracy's brother, that is Killian, alikuwa mgonjwa akaadmitiwa OC and wakapigia Kioko mwenyewe akaweza kulipa 55,000 mtoto akatoka OC. But right now what is it? Blackmail. Na ni familia. Imagine family, family. Oh my goodness, si poa. That is very very bad. And mmesikia the mama akisema that Kioko aongeleshangi mamake, sijui Kioko, hata mtoto mwenyewe amesema that Kioko anapenda watu wa familia ya Wambo. Utakosa aje kupenda watu wa familia ya side ya kwenye bibi yako ametoka? Oh my goodness, hii story ni tricky. Kioko mwenyewe amesema that alihamisha this lady sistake from Dandora to Zimmerman, akajirudisha tu Dandora tena. Kioko mwenyewe akamchukua akamhamisha tena. Kitanda iko pale ni yeye. School fees ashailipa, ashailipia huyo mtoto. So this lady alikuwa anataka, cause Tracy amekuwa wakifanya a lot of videos with Wambo, hizo za Vlogmas. Ati juu amefanya videos mingi na wao wamlipie shule, ati wampeleke shule. Pia Wambo ako na familia, Kioko ako na familia yake, watoto wawili tena. Oh, si poa. Kitu ambayo hata imetuma Oga Obinna mwenyewe akakuja akareact. And guys, acha niwasomee vile Obinna amesema about that hiyo story yote. So hivi ndo Obinna mwenyewe amekuja akasema, and I quote, "What's wrong with people then using kids? Bro, focus on your family. Help when you can and how you can. Usitishwe." So Obinna anataka kumwambia that afocus na familia yake. If anafeel anaweza saidia ndo ataweza akawasaidia, but asitishwe na mtu cause this hii ni blackmail. Mbona uambie watu wapeleka mtoto shule kwa sababu wamekuwa wakifanya videos na wao and all that? Hao watoto wanakula, hao watoto walibaiwa nguo, kwani hiyo si kitu wanaweza appreciate or ama ni nini? Na ni sistako. Badala ufurahie progress ya your sibling, uko hapo tu ukimexpose, ukisema vile hapendi mamake, vile hapendi watu wa kwao and all that, up to an extent yenye unaambia mtoto vile uncle yake anakaa, vile sijui nini. That is bad. Hata kwa comment section nimeona a lot of people wakimwambia anafunza mtoto tabia mbaya sana. That is very very bad. Anatumia mtoto and it's not right. Angemwita Kioko amkalishe chini, but hizo ni threats, alikuwa na mthreat.
Namwambia ukikosa kufanya hivi nita release the video. That's when Kioko alitangulia kupost ile post ya kwanza akasema that they wanna expose everything before vitu zingine zikuwe exposed. That's when waliekelea hizo post zao wakiwa na Wambo. So if you just subscribe, tell me what you think in the comment section. Like this video, share, turn on the notification bell for more videos. Have a nice day, nice time, and let's